Kuja kuinua hili shina lake na alionyeshe ulimwengu mzima na aonyeshe kazi tunaofanya hapa. Kwa hivyo kama hujaonekana mbali na watu, ukiongea na lugha ya mbinguni, ukifanyia mkazi, ukikemea mapepo, Jehova ako njiani kuja kujitukuza na wewe. There is God in heaven. Hey Jehova.
Ya Jehova, ya Master Jehova, ya Master Lidia, ya Kiurainanda, ya Master Jehova, ya Jehova, Master Jehova, ya Master Lidia,
Hey. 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 Mm. Hey. Hey. Haleluya. Pigieni Yesu makofi mema. Ni hii kanisa kuna mambo tumekuwa tukifanya hapa, maombi, kumwendea Jehova, hata kwingine tunatumia matoro yetu. Na Jehova anasema kuna watu mpaka hapo tumefika hawajai jaribu hata kidogo kurudi nyuma ama kuanza mambo ya kurudi nyuma. Nimekuwa tumekuwa katika hali ya pesa kutoa, kumwendea Jehova hapa na wiki mzima, wengine wanakuwaga hapa, lakini kuna watu wanaonekana ndani ya roho zao hawajai choka, bado wanafuataga Mungu bila lingine. Unaamua kutoka leo, pokea baraka ya ajabu. Bwana asifiwe na upokee kuinuliwa. Haleluya. Eh, Jehova.
ya Master, ya, ya,
Eh. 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 Oh, Jehova. Oh, Jehova. Bwana asifiwe. Hata wale wageni ambao wanazidi kujiunga na hili shina, Jehova anasema wazidi kupokea baraka za ajabu. Haleluya. Kuna wageni ambao tuko nao katika hili shina na watu watazidi kututembelea wakati wote, na tunapozidi kuendelea, Jehova anasema ya kwamba hii ni nyumba ya watu wote na hii ni nyumba ya Jehova. Kwa hivyo wote wapokee baraka ajabu walio hapa leo siku ya leo wageni, na tunapozidi kuendelea wazidi kuinuliwa. Eh, Jehova.
ya, ya Master, Mama Domiri dia, why Jehova?
Eh. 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 Eh, Mama Domini mgani huku? Mama Domini, Mama Domini. Eh. Eh, Jehova.
He, here,
Eh. Nani ameonana naye hivi kabla ishe? Alienda Naivasha anga sijui where. Umeona naye ako namna gani? Eh. Ena thayo. Kumetembewa na mgeni ametembea.
Alipiga simu tu akitoka.
Eh. Eh, Jehova sema.
Here, he,
Eh. Eh. Mnakuombewa tu na kusimama nena ngoja tumuombe mahali yako. Njia ya kwamba kuna safari imekuwa akienda na njia ya kwamba si Mungu ni mwema. Tumtakie mema kwa kila jaa. Inua mkono juu tumuombe. Jehova, tunakushukuru sababu ya huyo elda wetu. Ni mbali ametoka na ni mbali anaelekea. Amekuwa katika kazi yako akisimama nao na amekuwa mwaminifu Jehova. Angalia mahali yako na umuone sana, umutie nguvu, umuonekanie, nguvu zako ziwe juu yake. Jua ya kwamba kuna mema anatarajia, naomba ya kwamba hiyo mema akayapokee na amani. Maroho na maufalme ni mengi ambao hutumwa na hujituma ndiposa mtu asije akapata furaha yake. Hiyo maroho tuisambaratisha maishani mwangu mama, na tuiharibu Jehova. Sasa simama na yeye, umweke nguvu zako na ushindi kupelekana naye kwa kila jambo. Hadi tusikie ya kwamba kuna mambo imebadilika kwake na amepata furaha yake, na tutakushukuru na tukuinua. In the name of Jesus we pray and we believe. Eh, Jehova. Eh. Eh. Kuna maroho inang'ang'ania. Inua mkono juu vizuri na utabarikiwa. Jehova tunakushukuru. Jehova tunakuinua. Wewe ni Mungu mwema na hakuna kama wewe. Jua ya kwamba yule ni mama ambaye leo na church. Na wakati ambao mnapanga kumbariki Jehova na kumuinua maishani, tunajua sio mara mengi kufurahia mtu akija kuinuliwa na mtu akija kubarikiwa. Huyo mama ndio Jehova, ndio kazi yako Bwana, yote maroho na maufalme inaweza kuwa kinyume na yeye, kinyume na baraka ya mama yake, hiyo roho ikemea, toiharibu. Hey! Chomeka roho mbaya. Twaharibu misingi ya shetani maishani mwa mama. Twaharibu mpango yote ya shetani. Maufalme yote na Mungu achianga. Wakati anapokea baraka, hiyo mara utaivunja, tuiangamiza. Hey! Chukua milango shetani. Chukua mali yako yote. Tuongozi Karabaganda. Twatangaza baraka. Twatangaza amani. Twatangaza ushindi. Amekuwa mshindi kwa kazi yako. Naye Mungu mshindanie vita yote. Na muonekane na umpe nguvu. Fanya hivyo Jehova, tazidi kuendelea kupewa sifa. Jesus name we pray and we believe. Hallelujah. Eh.
he, Y, E, he, Jehovah, Q, Yamasa, Y, Q, Y, Q, Y, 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 E,
E. Eh. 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 Eh, okay.
He,
Eh, tuambie nini Jehova?
he,
Eh.
he, mm, he, yeah, yeah,
Eh. Mm. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ha, inua mikono yako juu. Okay, kuna ufalme.
he,
Haleluya. Na inaonekana ni roho ya kutoka kwao nyumbani. Ah, hii mambo nimeisema mara nyingi. I have seen this several times.
Ukiangalia mahali umetoka nyumbani, mzee, mama, uone kuna dalili ambayo ni ya Uamori na Uhiti. Kata kitovu haraka. Unasikia sasa kuna roho inatoka kwao. Kwa nini namuaccess roho ya kutoka kwao? Ni sababu already kuna kitovu pengine hajaweza kukata, lakini Mungu amuonee huruma maroho ya kwao ya kufanya asiendelee na mbele na maisha vizuri. Sitome na iangamie. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, and forgive our trespasses, as we forgive against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory, forever and evermore. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory forever and evermore. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory forever and evermore. Our Father who art in heaven, name thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, and forgive us our trespasses, as was against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, the glory forever and evermore. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, and forgive us our trespasses, as was against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, the glory forever and evermore. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, and forgive us our trespasses, as was against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, the glory forever and evermore. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, and forgive us our trespasses, as was against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory forever and evermore. O Jehova. Pigeni Yesu makofi mazuri. Ni already Jehova amemkumbuka na amesimama na maisha yake. Bwana asifiwe. Na atazidi kuwa na yeye. Na Wakristiano wa Mungu tujue hivyo. Unasikia sasa huyu ni mama, kuna roho iko kwao inasumbuana na yeye na inasumbuana mpaka na mambo anatarajia. Haleluya. Hiyo ombi tumeomba ni la Our Father. Hiyo ni ya kuomba ruhusa Mungu asimame in the gap kabla yeye ajisikie afanye the necessary. We, hata ukisikia mambo nimetaja hapa imefanywa na ikapita. Haijapita ufurahie au hujafanya. Ni lazima ujue ulimwengu wa roho kuna mambo unadaiwa. Haleluya. Na damu ya Yesu kuna watu wanasema inaweza mambo yote. Ni kweli. Kuna mambo yenye inaweza, kuna mambo specific damu ya Yesu inaweza yo. Ni kama mtu akose kupeleka mahali aanze kusema damu ya Yesu inaweza. Mtu akose kupeleka mahali akiitizwa mbuzi hataki kuchinja, watu wakule nyama, ati damu ya Yesu inaweza. Hai. Ona gĩtunywo mwana no mwake ikirio Mungu wĩke atĩa? Nini? Bwana Yesu asifiwe. So as Christians tuko na muda mrefu sana hadi tarehe 12 nadhani mwezi wa 5, tarehe 12 mwezi wa 5. Watu wa Mungu mjitahidi mpaka viongozi hapo ndani. Ibada yote umesikia hapa Mungu akisema inuliwe hapa. Ibada yote umesikia ikisemekana inuliwe hapa. Jaribu na ujitahidi na ulilie Mungu wako kabisa. Sababu kama Musa alikuwa auawe na Mungu safarini sababu ya kutoinua ibada fulani akianzia safari, ni wewe nani? Wewe ni mena Musa wewe, Paulo wewe mena Musa wewe wewe. Tagithĩrio nĩ baiba mulice mena Musa. Ruthu tagithĩria pastor rũciũ mũrie mena Musa rĩ. Musa ehokeirwo andũ milioni kĩ? Milioni mĩrongo igana ũna. Wewe na pastor wewe, Pastor Kabeza, wewe na Musa, hebu jilinganishe wewe na Musa. Na Mungu anakosa yote, anakuta Musa kupitia Musa kutoinua ibada, anamkuta mahali kwa lodging akiwa amelala na mke wake na watoto, akaenda kuuraga Musa, kung'ea kwaja kuuraga Musa. Mke wake ndio aliaminika haraka na akakubali kukata kijana yake, kutahiri na mawe. Akatahiri.
Miguu akapaka damu ya miguu ya okay, damu hiyo kijana aliyotahiri iliyotoka akapaka miguu ya Musa. Na inasema malaika hiyo malaika wakaacha Musa uhai. Ulize hiyo neighbor kama kuna deni kwa Jehova. Aya, hebu ulize hiyo neighbor kama kuna deni yako nayo. Yeah. Najua kuna wachungaji wanajua kusema hiyo mumesamehewa. Hiyo mumesamehewa. Kuenda kutopeleka mahali usamehewe. Kwa sababu hujapeleka umesamehewa. Haleluya. Alafu msichana wako akiwa mkubwa akuletee vitu na pepa bali ukule. Na amepewa na kijana na hapo amepeleka. Kwa hiyo nyinyi wamama mjue watoto wenu vizuri, mwajue wenye wako college, wenye mtu ameolewa amepelana na nani. Mnapoletewa mali jalali imetoka wapi? Usiobeshwe sana. Haleluya. We jalali mambo yote usije ukaobeshwa sanamu. Kwa hivyo kama uko na deni ulimwenguni wa roho, nimekuombea kupata mali, kupata makondoo, haleluya. Uzidi kuyaleta na by tarehe 12 mwezi wa 5 hakikisha kwamba umefanya kitu. Tena sio kiwirutanirie. Haya mwire hivyo mwire wirutanirie. Ni tarehe 12 kutakuwa na ibada kubwa hapa sana. Tarehe 12 mwezi wa 5 kutakuwa na ibada kubwa sana hapa ya kubariki wachungaji hawa. Sababu tunaenda level nyingine na kubariki viongozi na pia washirika. Hii kondoo tunatoa kwanza, hii kondoo tunatoaga. Imeitishwa hapa kondoo kama venye Mungu ameitisha Ibrahimu na wengine. Inafaa kutolewa na washirika. We, inafaa kutolewa na washirika. Haya, unajua naitishaga viongozi nao washirika wanadhani mimi si kiongozi. Hii kanisa iko na viongozi sikatai, lakini hata wewe lazima uwe mzima kwa Jehova na uwe complete katika kazi yote unafanya mpaka ya mikono. Ndio Mungu akuaminie mali ya watu wazima na akuaminie mali ya aja. Simpokee mali in the name of Jesus. Mwezi kabla uishe, ama tarehe 12 tutakuwa na ibada kubwa sana hapa. Jiandae kwa hiyo. Manabii wenyewe, manabii wenyewe wanatumika namna hii. Kuna maibada kama hii inaitishaga hapa na hujatoa bado kama mnabii. My friend, hutahudumu na njia nzuri. Lazima ukamilike ndani ya ulimwengu wa roho. Unatumwa kwa watu wahudumie. Hebu sema mnabii kama huyo mwenye anatumika hapa. Anatumwa kwa watu kama hawa. Mnabii anaweza kuja ashike wewe mkono. Hebu simama juu. Ama nitumie mzee. Ashike huu mkono huyu. Amwambie yenye Mungu amesema sasa afanye, aelekee, amuelekeze. Huyu anaweza kutumwa kwa huyu na Mungu. Laini yake itoke iende pale. Si ni kutumwa ametumwa. Sasa huwezi tumwa tu utumwe muda wote. Lazima uende ulimwenguni wa roho ukiupgrade. Haleluya. Na ukikata zile barua za kukuruhusu kufanya hivyo muda mrefu. Bwana asifiwe. Ndio nimekuambia manabii wengi wanapohudumu hivi wanaondokea mambo mengine, hata waombaji wapewe hiyo mambo. Haleluya. Unasikia mtu akisema mimi niko sawa. Ngoja nikwambie kuna kazi ya kufanya. Tena nipa kazi ni mingi. Na mpokee kondoo kutoka kwa Jehova in the name of kondoo iliyopatwa na Ibrahimu, hata uipate na upate nyingi katika jina la Yesu, for you to be complete spiritually. Hey Jehova. Hey. Hey, okay, Lydia. Okay, master. Pigieni Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Upokee baraka ya ajabu. Umekuwa ukisikia kauchungu hapa. Kuna mtu amekuwa akisikia kauchungu hapa. Na ni mama kanapita hivyo, ni roho mbaya na tayari Mungu ameiondoa hiyo kauchungu kanapita hivyo. Ni hapa hivi Jehova ameondoa. Na mwingine amekuwa na roho ya kusikia kichwa pande moja ikiwa mzito. Hiyo roho Mungu amekuondolea. Amekuondolea. Bwana asifiwe. Na wengine kujikuna mikono hapa, unajikuna mikono hapa, kujikuna kuna. Hiyo ni roho mbaya ikuondokee. In the name of Jesus. Hiyo sio bahati uko nayo. We, si bahati, ni roho mbaya. Umesalimiwa na mtu asiye mzuri, ukapokee baraka na ushindi. Kuna laini nyingine unaona hapo? Jehova. Pigieni Yesu makofi mazuri. Jehova anasema hivi, kanisa lake ni kuzidi, litazidi kupanuka. Bwana asifiwe. Hoya makofi ni ũhoro ũcio. Haleluya. Kanisa lake litazidi kupanuka. Haleluya. Na sio tu hapa, litapanuka hapa na lipanuke nje. Bwana asifiwe. Jehova anasema hivyo, litazidi kupanuka hapa tuko na kuendelea. Haleluya. Na watu watazidi kuokoka na wageni watazidi kuja hapa. Haleluya. Na wakija wanakuwa baraka, na Jehova anasema pia nje tutaenea. Hey master. Hey. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni hiyo, kuna hiyo maroho, kuna ufalme ama kuna roho zinauliza Zinauza swali hapo ya kwamba kwani hiyo kanisa ilikuwa iende hivyo? Kwani ilikuwa ifike huko? Jehova anasema ni kuendelea, inaendelea. Na hiyo maroho already Jehova ameshaishika mateka. Bwana asifiwe. Na ashaiua na ameshaifikisha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na haina nguvu yoyote ile. Hey, Jehova. Hey. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kwa kusini, Mungu alisema aje? Kuna mabalozi wamekuwa wakifanya kazi isiyofaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na tukasema tukaona mbalozi akitumwa nchi fulani akafanye kazi ya yote ile akose kuaminika, si yako anafutwa kazi. Mungu wa Mwathani aroiga kanitha ĩno kwĩna andũ mabutĩtwo wĩ kwĩna andũ abutĩtwo tena ũcio kũrĩ andũ abute wĩra. Nilikwambia hii church mahali mmewekwa kaa vizuri. Wewe ni hero kaa vizuri. Na nikakwambia siku moja hii kanisa ikipata shida ama ataki akiholela holela hivi sababu ya mtu fulani kulala. Na anaambia usilale, usilale, usilale. Badala alinde pale, ni watchman hapo, lakini usiku wako kazi mahali kwingine anaenda sijui where. Kanisa ya Mungu ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Jehova anasema kuna mabalozi ambao hawako kazi tayari na shina la Mungu liko safi. Pigia Yesu makofi mema na mazuri. Jehova. Pigia Yesu makofi mema na mema na mazuri. Haleluya. Kwa hivyo Jehova anasema ya kwamba hivi karibuni anakuja kuongeza wafanyikazi na njia kubwa. Bwana asifiwe. Ili shina akaongezea wafanyikazi kwa sababu ni ndio hii kazi ni mingi, wafanyikazi ndio huwa wachache, lakini anasema ako njiani kuongeza wafanyikazi. Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Kenye kiko kama Wakristiano ni tutazame mbele. Mbele ndio kuna Jehova. Wachana na nyuma. Tutazame mbele. Mimi nimejaribu kupinduka pinduka nyuma. Unajua mimi nimejaribu kuangalia. Hii dunia iko na mambo mingi. Okay, nimejaribu kuenda kwa setani kung'oa watu, kuamua tu. Yaani naenda tu, angalia, naenda tu kwa setani. Lakini ngoja nikwambie ni kazi ngumu wakati mwingine. Ni kazi ndio Mungu akatuambia vijana na punda wacho wenu. Kwanza sasa tubarikiwe na tuinuliwe. Bwana asifiwe. Tena ndipo huu ni wakati wa baraka. Msalimie mwambie hivyo. Huu ni wakati wa baraka, ni wakati wa kuinuliwa. Huu ni wakati wa kupata nguo, kiatu. Haleluya. Huu ndio muda mwema wa kupata katoto. Huu niguo ndio ihinda rĩega rĩaka. Jehova, kumalizia. Bwana asifiwe. Jehova anasema hii shina yake amelipanda kwa mizizi sawa kabisa. Bwana asifiwe. Hii shina amelipanda kwa mizizi sawa kabisa, na ndani na nje kuko sawa. Na injili tutaeneza. Bwana asifiwe. Tutaenda makrusade, tutaenda marevival, tutafanya kazi mingi ya Mungu. There is God in here. Hey, Jehova. Hey. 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 Bwana asifiwe. Ni kwa hivyo hii shina kuna mimba tumebeba, kuna mitero mimba, kuna mimba tumebeba. Inaitwa mimba ya rohoni. Haleluya. Na Mungu anapotaja anataja mjiko hapa wa Kizito. Kizito hii tulikuwa ushirika, tulikuwa kuna Kizito tulikuwa upenia. Tukaenda kuzidi siku mbili na Jehova anasema Kizito ni wengi anaandaa waje wamtumikie na kweli na roho. Bwana asifiwe. Ile pigeni Yesu makofi mazuri. Kizito hii mnaona pale ni wengi Mungu anaandaa na ni wengi wanakuja kutumikia Jehova. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hakuna giza sasa, hakuna ubaya. Jehova tayari huko anajitetea mwenyewe na anatetea kazi yake, na amerudia tena kwamba kuna wengi watakuja kumtumikia hapa na kweli na roho, na tumebebeshwa mimba na itazaliwa hivi karibuni. Roho kideo ni rasia huo. Hiyo mimba itatoka kwenye inafaa kutoka. Jehova. Master. Master. Bwana asifiwe. Hivyo kanisa ya Mungu ni pale inaenda. Haleluya. Na Mwihoko ni Jehova alisema kitambo sana ametupa mji wa Mwihoko wote. Ametupa mji wa Mwihoko wote. Na hakuna lingine, lazima Mungu amiliki Mwihoko na watu wa Mungu wamtumikie na kweli na roho. Jehova. Master. Na ukiribia. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jehova anasema kuna hiyo maroho imekuwa sio mazuri Kizito kwa muda fulani. Na kona nyingi hapa Mwihoko, lakini Jehova amesema hiyo maroho already imefika mwi na hakuna wakati tutasikia tena. Fanya mikono yako hivyo, isemee kwa hili hiyo maroho. Uko Kizito na malikote ilikuwa inataki Mwihoko, hiyo maroho kwa heri ya kuona. Hatutaki Kizito tena.
Ielekee kwenye inafaa kukaa. Haleluya. Ikilika na hapo wenye wataigundua si hata wataitupa na huko. Ni ngozi ya wastera. Mtu hana baraka anakaa akirusha rushwa. Namna hiyo na dunia ikienda hivyo. Na maisha ikienda hivyo. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana. Tendea mambo mema. Pigeni Mungu makofi.